Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tumerudi tena. Hii bwana ni mwendelezo wa interview ambayo imepita baada ya kumfikisha kijana kwa mganga na mganga kuto kuonyesha ushirikiano kuhusiana na swala la kumsaidia kijana huyu, na kijana bado hajapata msaada, hivyo alikuwa anatufukuza tuondoke nyumbani kwake, lakini kwa bahati nzuri tulimconvince kuzungumza na mkewe ambaye ndiye mlengo ambaye amesababisha haya yote kutokea baada ya kutembea na kijana huyu na kijana huyu kufanyiwa maswaibu haya yaliyomkuta. So nitakuwekea video kukukumbusha kitu ambacho kimepita, labda ukukutana na hiyo video, ni kwamba tulimpeleka kijana mpaka kwa mganga. Bahati nzuri ndio hivyo, mganga ametupa mke wake pia tuzungumze naye. Utaangalia full interview na pia vile vile tutafanya interview katika video na zinazokuja, tutafanya interview na kijana kuelezea hizi issue, na maana ameamua kwamba anataka kuzungumzia kuliweka wazi au kuliweka sawa hii ili swala kwamba kuna video nyingi sana zimesambana, tumeona kwamba watu wamekuja kutupa maoni yao kuhusiana na hizo video ambazo zimesambana, wanahisi kama vile ni uongo, lakini kwa upande wa huyu kijana ni kweli kabisa, na kweli mpaka sasa hivi bado kijana ateseka, japokuwa kuna watu wamekuwa watengeneza video kama hizi kama vile kwa ajili ya sababu zao binafsi. So kuwa karibu nasi mwanzo mpaka mwisho, fuatilia na pia vile weka maoni yako. Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika video ya kwanza kabisa kuhusiana na jinsi tulivyompeleka kijana huyu nyumbani kwa mganga. Mganga aliingia, lakini baadaye ikawa kidogo ni mzozo baada tu ya kumuona kijana ambaye tumemleta. Hivi ndivyo ilivyokuwa na kuletea tu matukio ya hapo awali katika video iliyopita kama uliyakosa, ili uwe na uwezo na muendelezo mzuri.
Kishenzi ondoa ondoa.
Kuomba.
Mjeuri huyu, mjeuri ondoka, mtoto kijana ndio huyu. Kijana ndio huyu. Ah, ondoa.
Punguza hasira.
Mniletea na waandishi wa habari.
Hamna, tupo chini ya miguu yako.
Zima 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 kamera. Zima kamera.
Hamna mzee.
Zima kamera.
Ngoja ngoja.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo timbwili ilivyokuwa hapo awali, lakini baadaye tukambembeleza akatupa nafasi ya kuzungumza na mkewe ambaye ndiye aliyesababisha yote haya kutokea baada ya kutembea na kijana huyu, na mganga akakasirishwa na kumwekea hicho kitu alichomfanyia kama nusu mnyama. So angalia hapa interview yenyewe full.
Naam, dada, kwanza kabisa pole kwa matatizo na shida za hapa na pale zilizowakuta.
Shapo.
Na pia vile vile tungependa kufahamu kitu ambacho kimetokea. Wewe ukiwa kama mke wa mtu imekuwaje ukatembea na kijana mpaka shida hii ikamkuta?
Mimi naweza nikasema kama bahati mbaya tu.
Yani bahati mbaya, yani hapo watu wangependa kufahamu imekuwaje kuwaje, ni bahati mbaya.
Mimi mume wangu alisafiri, katika kusafiri yani kama shetani tukanipitia ndio ikafikia hatua hiyo. Nimetembea naye na mume wangu bahati yake kufanya kazi kama hiyo.
Ukisema kwamba yani wewe umefahamiana naye kipindi bado ukiwa na umefahamiana naye kipindi uko na mmeo au kabla hata ya kuolewa, yani ulikuwa unafahamiana naye na kijana huyu?
Huyu kijana nilifahamiana naye kwa muda mrefu tu. Lakini sasa baada ya kuondoka mume wangu ndo nikapata uhuru na mimi.
Ndani ya hiyo miezi miwili.
Ndani ya miezi miwili hiyo.
Je, wakati baada ya mume wako kurudi ilikuwaje?
Yeye mume wangu niliacha simu yangu ndani mezani, ndo akachukua simu yangu na kugundua namba zake na kuanza kumpigia. Kilichojiri kwa maelezo yake alimfuata na kwenda kumhoji, lakini huyu bwana kwa maelezo yake mwanamume anadai ya kwamba alimtukana na kumfukuza, na yeye kutokana na jazba zake ndo akamfanyia hayo.
Na labda watu wangependa kufahamu kwamba kipindi ambapo baada ya mume wako kurudi wewe ulikuwa unaendelea na mahusiano na kijana au yalisitishwa?
Baada ya mume wangu kurudi na baada ya kugundua swala hili hapa, mimi kama mimi nikajishusha na kukubaliana na mume wangu, maisha yetu yanaendelea kama zamani.
Ulijishusha ni maana yake ni kwamba uliomba msamaha?
Niliomba msamaha kwa mume wangu.
Baada ya mume kufahamu kwamba wewe una mawasiliano au una mahusiano na kijana huyu, yeye alilichukuliaje hilo swala?
Aliumia sana. Na ndio maana akafikia hatua mpaka kwenda kumfuata ili apate uthibitisho maalum baada ya kukuta message kwenye simu yangu. Lakini uthibitisho amekuja kuupata baada ya kukutana naye huyu na kuanza kumjibu majibu hayo yalomkera yule.
Na labda kijana yeye ulimuasa kwamba wewe ni mke wa mtu wakati mna mahusiano?
Hapana, yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kila kitu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mlikuwa mnaishi naye sehemu moja.
Tulikuwa tunakaa mtaa mmoja.
Ndio maana.
Na baada ya hili swala kutokea mkahama kule mlikokuwa mnakaa?
Baada ya kufanya tukio hilo, sisi ndo kama sisi, yeye kama yeye ndo akaamua kuondoka.
So, kwa hiyo baada ya yote kutokea, labda wewe umejisikiaje baada ya kusikia kwamba mume wako amemfanyia kitendo hiki hapa huyu kijana?
Mimi kama mimi kibinadamu naona huruma. Hata mimi mwenyewe napenda sana atibiwe. Arudi katika hali yake kama zamani. Mimi mwenyewe pia namuonea huruma.
Pindi mumeo anaenda anafanya maamuzi ya kumfanyia hivi huyu kijana, labda alikuhusisha wewe labda kwa namna yoyote?
Hakunishirikisha kiundani, ila aliniambia tu ataona.
Baada ya wewe kuona kwamba kijana ameshafanyiwa hii zahama, labda kwa huruma uliojisikia, labda ulijaribu hata kumshawishi mumeo atatue hili tatizo kama sisi tulivyokuja hivi leo?
Nimejaribu kuongea naye mume wangu, na hata sio mimi tu, mpaka majirani walijaribu kuongea naye, lakini akagoma. Na kilichomgomesha kikubwa yeye mwenyewe mkaidi, anakataa na matusi juu.
Tumeona pia vile vile kijana yeye ana mke na watoto. Labda ulikuwa unafahamu hilo swala kabla ya kuwa naye katika mahusiano?
Hilo swala nalifahamu kwa sababu tunakaa mtaa mmoja.
Sasa na labda sasa kwa wewe kama wewe sasa hivi unaweza kumsaidia vipi? Maana hapa leo tumekuja na kaka yake hapa. Kaka yake yupo hapa na yeye mwenyewe pia mlengwa yuko hapa, anadai kwamba anateseka, shughuli zake zimekwama. Na wewe pia ukiwa kama ni mtu ambaye, maana tunasema kwamba wote mmehusika. Wewe una kipi labda cha kumsaidia?
Mimi msaada wangu nitaendelea kumlazimisha mume wangu awe na roho ya huruma ili amsaidie.
Sasa tuko na kaka. Kaka, labda una lolote la kusema kwa dada hapa, labda mlikuwa mnafahamia, labda dada kwanza ulikuwa unamfahamu kaka yake na kijana?
Kaka yake simfahamu.
Kwa upande wako kaka, je, dada ulikuwa unamfahamu?
Huyu mdada mimi namfahamu kwa sababu najua ni mke wa mganga. Kwa hadi inatokea tatizo hili najua nini kinachoendelea. Kwa mimi hapa ushauri wangu tu nilikuwa namuomba tu yeye kama mke wa mganga azidi tu kumsihi mumewe ili mradi mimi huyu mdogo wangu apate unafuu, maana maisha yake sasa hivi yapo matatizoni na sijui itakuwaje kwa mbele ya safari. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada zaidi hapo ufanyike tu basi.
Dada, labda kwa kipi, kwa nini yani labda ukumuonya kwamba kijana wewe ni mke wa mtu na kitu ambacho yeye alichokuwa anahitaji kwako kukataa labda?
Mimi sikufikiria kwamba yatatokea makubwa kama haya. Nilijua kama kawaida tu wenzangu jinsi wanavyoishi. Kwa sababu sio ajabu yangu toka nje ya ndoa.
Kwa hili lilivyotokea, labda wewe limekushtua vipi? Labda kuna chochote ambacho mume wako labda amekufanyia au labda uliamua wewe mwenyewe kujihami, ulikuwa unahofia kwamba kuna kitu kama hiki ulihisi kitatokea?
Hapana. Sikutegemea kabisa kufanya kitu kama hichi. Na wala sijahisi.
Naam mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba hapa tuko na muhanga pia, mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na kijana mpaka akasababisha tukio hili kutokea. Na leo tulikuwa hapa nyumbani kwa mganga ambapo alikuwa anaishi na mkewe na mganga mwenyewe amegoma kumsaidia kijana. Tutajaribu njia nyingine tofauti tofauti kwa sababu tunaweza tukafanya vitu vingine, lakini pia dada pia amesema kwamba ameahidi kutoa ushirikiano kumsaidia kijana ili hii shida iishe. Lakini pia vile vile tumewakutanisha hapa, ukiachana na kwamba leo tumemkutanisha mganga pamoja na kijana, lakini pia tumemkutanisha kijana pamoja na dada ambaye wamefanya kitu ambacho kimemkera mganga, ukizingatia kwamba mwanamke alikuwa ni mke wa mganga. Bwana brother, hapo tunamuona dada hapa, labda una kipi cha kumwambia labda kwa kitu ambacho wewe kimekukuta?
Mimi kilichonikuta ndo hichi. Na ndo chanzo, na mimi kweli nilitembea naye ila nilikuwa sikutambua kama ni mke wa mganga.
Hapa kwa mujibu wa dada mwenyewe amesema kwamba wewe ulikuwa unafahamu kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu.
Mimi nilikuwa namfahamu yeye kama yeye, sijatambua kama yeye ni mke wa mganga ule mtaa, kutokana mimi nilikuwa ni mgeni.